Vizuri vizuri. Bwana, tuanzie wapi kwanza?
Wewe anza pepote kwa sababu burudani umeiona safi kabisa. Alafu tena kuna surprise umeiona ya Jonathan Ikangalombo. Alitaka funge goli moja hatari sana acrobatic ambayo imeasisiwa Man City huko, lakini sasa hivi inatumika sana na Liverpool.
Kanga speed.
Tulitaka tupate goli hapa. Kwa hiyo hii burudani iliyokuwepo leo, nataka nikwambie mwandishi, hii burudani, hiki kichapo au KO iliyotokea leo ilikuwa sio ya leo. Ilikuwa tarehe 8. Kilichomuokoa Israeli, Mkataroa akasema kimbieni kabla ya game, pelekeni nini mbuzi pale mfukuzwe. Ila hii Israeli Kataro ilikuwa ni tarehe 8. Tarehe 8 kilichomuokoa ndugu yetu kuleta mbuzi, ila asingeleta mbuzi leo tungekuwa tunazungumza wengine hapa, ila kwa kuwa aliyekuja naye tumemwambia hii ni CRDB Federation, tuna shida nayo kweli kweli, na sisi malengo yetu ni kuhakikisha tunatetea CRDB Federation, lakini pia na kutetea NBC. Sasa tunataka tuambie tumeshafika hatua ya 16 bora. Na sasa hivi nadhani ratiba iliyopo tunajipanga kwenda tarehe 1, sio? Sasa tunataka tuambie wale wanaoleta mbuzi badala ya kuleta wachezaji, tutakutana nao. Tuliwafuata kule Bunju, walitukimbia nako. Sasa watuambie kiwanja gani wanachotaka tucheze nao, kwa sababu pale Benjamin Mkapa tumeambiwa ule uwanja usitumike kwa sababu ya AFCON. Si mnajua au hamjui? Si mnajua? Sasa watuambie tukacheze nao wapi?
Popote mnawataka.
Popote wao wachague uwanja. Sisi waliotutoka tarehe 8 tunawataka popote na hatujakata tamaa. Wale siku zote tunakuwa tunawaambia pale ni maskani kwetu, pale ni maskani kwetu, chochote tunahitaji muda wowote sisi tunachukua. Sasa watuambie kama walitoroka Benjamin Mkapa, wanataka tucheze nao wapi? Tumewafuata, ilikuwa Jumapili sio? Tuliwafuata Bunju, wakatutoroka wakaingia Chobingo. Watuambie tunataka tucheze nao uwanja gani? Lakini pia tuje leo bwana, mmejisikiaje burudani? Si mlikuwa mna familia tunacheza. Nataka niwaambie hii KO ya leo, hii KO ya leo ilikuwa haiwahusu Coastal Union. Tulikuwa na shida nayo tarehe 8. Umenielewa? Sisi tunajua ugumu wa Coastal Union, anapocheza na Yanga anakuwa ni mpinzani kweli kweli. Umenielewa? Anakaza kweli kweli. Ila leo ameshindwa kukaza kwa sababu amekutana na nguvu ambayo imeshiba kweli kweli. Nguvu iliyokuwa mbora. Umenielewa? Haijatumika tarehe 8, imekutana nayo kama ilivyo. Energy nzima imemshukia. Ndio maana ameshindwa kujitetea. Wao wanajitetea mbele ya Pacome Zouzoua. Tuna Kylian Mbappe unamjua?
Nani huyo?
Max Nzengeli unamjua? Amewavuruga vuruga ndani ya dakika 2 pale goli ngapi? Ndani ya dakika 2 pale goli ngapi? Ndani ya dakika 2 goli ngapi? Huyo ndio Kylian Mbappe anaua huko anacheka. Unanielewa? Sasa tunataka tuambie hivi, yeyote anayekuja safari hii, sisi ni watu ambao tumejeruhiwa, tuna hasira. Sisi hatuna shida na vile viingilio vya tarehe 8. Tuna shida kila tunayekutana naye uwanjani lazima tumjeruhi vibaya. Sasa hivi kila anayekuja awe CRDB Federation awe NBC, tuna hasira naye. Aliyesababisha hasira yupo huku, ambaye anakwepa kanuni. Twende maswali namna hiyo.
Uchebe, kama mlikuwa vizuri, kwa nini tarehe 8 msingecheza hiyo mechi? Kwa nini mliwazuia? Kama nyinyi kwenye mazoezi kweli mko mmejipanga, mko vizuri na mnafahamu kwamba mnaweza mkapata ushindi kwenye hiyo mechi, kwa nini mwazuia wasifanye mazoezi?
Nataka nikujibu namna hiyo. Hebu naomba leo nijibu vizuri tu na mifano mizuri. Huyu Coastal Union sana leo tumecheza mechi hapa. Kanuni zinasema inatakiwa afanye angalau siku moja kwa muda husika wa mchezo. Jana silitakiwa afanye mazoezi hapa. Alifanya. Coastal, ngoja.
Alifanya mimi
Ngoja, ngoja taratibu. Twende taratibu, twende taratibu. Naomba niwajibu, twende taratibu. Mchezo umechezwa saa ngapi? Kanuni inaelekeza ufanye mazoezi kwenye muda wa nini? Wa mechi, sio? Maana ilitakiwa ingie saa ngapi? Na saa 10 watu ambao walikimbiza timu ndio wamekutana na mamlaka ya hali ya hewa. Mpaka mamlaka ya hali ya hewa ikajiweka. Walikutana wanaojifunga.
Sio? Si jana amekutana nao jifunga. Na wasi walijifunga. Wanao mamlaka ya hali ya hewa jana ilikuwepo hapa. Na Coastal Union walifanya mazoezi. Ngoja. Kwa kulingana na kanuni, kwa kufuata kanuni.
Jana alifanya.
Hakufanya saa 10, alifanya jioni kabisa.
Ehe, sasa tunataka tuambie Coastal Union sasa ilitakiwa katae kwamba na mimi jamani sijapata muda wa kufanya mazoezi. Sileti nini? Timu, lakini sameleta. Yeye ni nani? Benjamin Mkapa hapa jui. Uwanja wa Benjamin Mkapa kitu gani ambacho hakijui?
Yes, ajaja.
Uwanja wa Benjamin Mkapa kitu gani ambacho hana imani nacho?
Yeye ajaja na mbuzi.
Sasa nataka nikwambie, mimi nadhibitisha, nilikuwepo wakati wanakuja. Tunasikia kabisa sauti za mbuzi mee mee.
Wangapi?
Mimi sikuhesabu, zilikuwa nyingi.
Wanasema kwa ajili ya daku.
Umenielewa? Daku. Kwa hiyo alitaka wapige pale nani Benjamin Mkapa. Wapigie pale au vipi? Pale Benjamin Mkapa.
Pale kuna malisho.
Mliogopa kwa sababu ya mbuzi.
Ngoja naomba tuende taratibu. Nani aliyeogopa? Ngoja, sisi utaratibu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unatumika kwa ajili ya mpira, sio kwa kupeleka nini mbuzi. Sisi tulichokuwa tunakataa mbuzi. Umenielewa? Mbuzi wanaenda kufanya nini?
Ndio maana mkaweka mabaunsa.
Ndio maana tulisema hivi, mbuzi ziishie huku nje, wachezaji wafanyaje? Waingie ndani. Wao wakasema tunataka kuingia na mbuzi. Umenielewa? Kwa hiyo walikuwa wanatafuta sababu ya kuto kuleta timu tarehe 8, game isichezwe. Ila ilikuwa ni mipango ya Simba.